Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa maudhui katika tamthilia Bembea ya Maisha. Leo tutaangazia maudhui ya mabadiliko. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Ungana nami ili tuweze kufahamu jinsi maudhui haya yalivyosawiriwa katika tamthilia hii, na kwamba Asna anamwambia Sara kwamba dunia imebadilika. Ni huyu Asna wakizungumza na huyu Sara, ambapo Asna anamwambia kwamba dunia imebadilika. Kumbuka ni baada ya huyu Asna kutembelewa na huyu Sara maeneo ya mjini, na mazungumzo hayo yanafanyika mapema asubuhi nyumbani kwake Asna, na ni chumba kidogo ambacho ni nadhifu. Naona kwamba kwenye upembe mmoja wa chumba hiki kuna kitanda ambacho vile vile wakati mwingine hutumiwa kama kiti. Sasa wanapozungumza kati ya huyu Asna na Sara, tunaona kwamba wanazungumza tu mambo mengi, lakini kando na mambo hayo wanayozungumza, tunaona kwamba maudhui ya mabadiliko yanaonekana hapa. Na Neema tunaona kwamba yuko katika mazingira hayo, na Neema anasema mama, si vibaya wewe kulala kwangu. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea. Na Sara anamwambia mila zina mahali pake. Sasa Asna naye anamwambia dunia imebadilika, ya zamani yamepita. Sara naye anamwambia Asna kwamba dunia yenu hiyo si yangu, na tunaona kwamba Neema na Asna wanacheka. Sasa ni huyu Asna anajaribu kumwambia Sara kwamba dunia imebadilika, lakini kwamba huyu Sara anasema kwamba dunia yenu hiyo wala si yangu, mambo bado hayajabadilika upande wangu. Na Neema anamwambia nilijua tu utaangusha kombora. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea pale ambapo Asna anamwambia kwamba mambo yamebadilika, kuna zile mila ambazo zimepitwa na wakati, mila ambazo kwa kweli katika karne ya 21 zinafaa kuwa zinaondolewa, jambo ambalo Sara anasema kwamba mambo hayo hayawezekani. Na Bunju anabadilisha mtazamo wake wa kutomsaidia Neema kugharimia matibabu ya mamake Sara. Tunaona kwamba huyu Bunju anabadilika ama anabadilisha mawazo yake ambayo alikuwa nayo ya kusema kwamba ana mambo mengi sana ambayo anayafanya na tayari ameshamsaidia Neema na huenda basi asije akamsaidia. Sasa jambo hilo tunaona kwamba linabadilika ama anabadilisha mawazo hasa anaposema kwamba sasa huenda labda akafikiri kwamba atamsaidia huyu Neema. Na katika mazungumzo kati ya Bunju na Neema, Bunju anasema huelewi kuwa mambo ya ngomani huishia hapo. Mimi nimekuja nyumbani mapema maana ninamuonea fahari mke wangu, lakini badala ya kunipokea moja kwa moja unauzua mjadala uliokwisha kufungwa. Si hata mgeni wa kupita hupewa angalau glasi ya maji au kikombe cha chai kuonyesha hisani. Sasa ni huyu Bunju anamwambia Neema, na Neema anamwambia bila shaka chai utapata. Ni kwamba fikra zangu hata hazina utulivu. Mama ndiye huyo hospitalini, ninatakiwa nimtoe, lakini ninapungukiwa ama nimepungukiwa na hela. Sasa ni huyu Neema anamwambia kwamba angetaka kumuondoa mamake hospitalini ila ametindikwa, amepungukiwa na hela. Na Bunju anamwambia ninataka sana lakini mwenzio siwezi. Afadhali wewe ambaye ndiyo hivi unaanza kukopa, mimi nina madeni chungu nzima, lakini nimeyazika moyoni. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani viraka na huzuni tele. Maana huwezi kushtakia hali yako kwa kila mja, kama kitabu huyafiche yaliyomo, seuse binadamu. Sasa ni huyu Bunju anamwambia kwamba angependa zaidi kumsaidia Neema ili agharabu aweze kumtoa mamake hospitalini, lakini ametindikwa, ana mambo mengi sana ambayo yanahitaji hela. Lakini mazungumzo haya yanaendelea ili agharabu tudhihirishe masuala ya mabadiliko kimaudhui. Ni kwamba Bunju anamwambia kwamba labda baadaye nimekumbuka nina miadi sasa hivi na bwana mmoja niliyesoma naye katika shule ya upili. Yeye ni mkurugenzi wa kampuni fulani aliyoianzisha. Ninakwenda kumsaidia kwa jambo fulani. Kama nikitimia, huenda nitapata hela kidogo nikupige jeki. Sasa ni huyu Bunju tuna kwamba mawazo yake yameshaanza kubadilika kwamba na huenda akamsaidia kwa njia moja au nyingine huyu Neema ambaye ana matatizo kutokana na mamake ambaye yuko hospitalini na hela zinahitajika. Sasa Bunju amebadilisha mawazo na kusema kwamba anakutana na mtu ambaye walisoma na yeye na huenda Akamuomba msaidizi aweze kumsaidia. Lakini Luka anaeleza jinsi mila zilivyobadilika. Sasa ni huyu Luka anaeleza jinsi mila zilivyobadilika na kwamba mambo yanaenda yakipitwa na wakati. Katika ukurasa wa 60, mazungumzo kati ya huyu Luka, Beni na Yona, tunaona kwamba jambo hili linajitokeza, na huyu Luka anasema, sikiliza basi, zamani mila zetu hazikuruhusu watoto wa kike kwenda skuli au kurithi kitu. Sasa wanakwenda na kurithi. Zamani watoto wa kike walikuwa wanategemea mifuko ya wanaume zao. Sasa hali ni tofauti. Tamaduni, mila na desturi zetu zinazidi kuyakubali mabadiliko. Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka. Kuyapuuza haya yote ni kazi bure. Sasa ni huyu Luka anamwambia ama anawaambia Beni pamoja na Yona. Na Beni anasema, watoto gani wa kike hawa? Ni wa Yona, hebu wataje wengine. Sasa kwa njia moja nyingine, kulingana na maelezo ya huyu Luka ni kwamba mambo yanabadilika haraka sana, na basi huenda basi jamii isiwe na lingine ila kukumbatia mabadiliko hayo. Na Yona anaeleza jinsi maisha yake yalivyobadilika baada ya kuingia chuo kikuu. Sasa ni huyu Yona anaeleza maisha yake jinsi yalivyobadilika baada ya kuingia chuo kikuu. Kumbuka ni mazungumzo kati ya Yona, Beni na Luka, na mazungumzo haya katika ukurasa wa 62 yanaonyesha kwamba kuna maudhui ya mabadiliko, kwa sababu huyu Yona anasema na Yona anacheka kicheko cha uchungu. Kumbuka walikuwa wanazungumza na Beni, ila pia Luka yuko pale anasema, basi tu wenzenu ndio walioniingiza kwenye mkondo huu. Kama unakumbuka, nilikuwa miongoni mwa vijana wa kwanza kuingia kwenye dini, hata tulikuwa tunahubiri. Sasa ni huyu Yona anamwambia ama anawaambia hawa watu wawili Beni na Luka kwamba yeye mwanzo hata alikuwa tayari ameshaingia dini na hata alikuwa anahubiri. Sasa tunaona kuna mabadiliko hapo, kwa sababu hii hali yake ya kuingia kwenye dini na kuanza kuhubiri, jambo hili linakuja linabadilika mara moja. Na Luka anasema kisha ukateleza mara moja. Sasa ni huyu Luka anamwambia Yona kwamba aliteleza kutoka kwenye dini na kuwa mhubiri, akateleza mara moja. Na Yona anasema haikuwa mara moja unavyofikiri, ilianza pale chuoni na wenzangu walinipa mvinyo kunirai kuonja ulevi, na mwanzoni nilikataa, lakini wakanizidi maarifa. Basi polepole nikaanza kuushiriki, lakini kwa kuficha. Nilipotumwa kufanya kazi na kuanza kuipitia mitihani ya familia, ulevi ukageuka uraibu mpaka pale ilipofikia kunifanya mtumwa. Sasa ni mabadiliko hapo, hasa ikizingatia kwamba huyu Yona mwanzo alikuwa ameshaingia katika dini, alikuwa hata anasema kwamba hata tulikuwa tunahubiri. Sasa baadaye marafiki wakawa kwamba wanamuingiza katika shughuli hizo za ulevi na akawa mraibu. Baadaye tunaona kwamba ameshasahau ama akalisahau familia yake. Na Neema anaeleza jinsi teknolojia ilivyobadilisha mambo. Sasa ni huyu Neema anasema kwamba teknolojia kwa kweli imebadilisha mambo. Kumbuka ni huyu Neema walipokuwa wakizungumza na Sara. Na katika ukurasa wa 64 huyu Neema anasema teknolojia imefanya mambo kuwa mepesi. Kama ni zamani zenu tungeichukua siku 3 kupambana na barabara ya vumbi, na ikinyesha ndiyo basi, ni mpaka barabara ikauke ndiyo safari iendelee. Sasa ni mazungumzo hapa kati ya Neema na Sara kuhusiana na miundo msingi na jinsi mambo yameshabadilika, jinsi teknolojia imesaidia watu kuweza kutembea kwa haraka, kufanya mambo kwa haraka. Na Sara anamwambia waliosafiri siku hizo hawakuionea safari raha, haikuwa tu mwendo wa kobe, bali pia ilimtitinga msafiri, na alipofika tayari alikuwa na mavune. Afadhali ya mtu amshinaye afari kwenye ardhi inayokanyagwa kanyagwa na ng'ombe. Sasa tunaona kwamba ni mazungumzo hapo kati ya Neema na Sara kuhusiana na jinsi mambo yalivyobadilika. Lakini Yona anasema kwamba amekata shauri na anasema kwamba lazima aache njia zake za zamani. Sasa ni huyu Yona anasema kwamba ataacha Njia za zamani na kufuata upya. Katika ukurasa wa 70 ni mazungumzo hapo ya huyu Yona. Yona ndiye tayari mwanzo anazungumza, wanazungumza na Neema, na Yona tunaona kwamba ana huzuni. Kumbuka ni siku ya pili na kijijini Yona yuko peke yake sebuleni na ameketi kwenye kochi na huyu Yona ana huzuni, na anapokuwa na huzuni tutaangazia maudhui ya mabadiliko hapa katika mazungumzo yake ama katika yale mambo ambayo yanapitia katika mawazo yake. Na Yona anasema, maskini mke wangu, kumbe ugonjwa haukumsaza. Mwaka baada ya mwaka umemla bila huruma. Awali niliona kama mchezo, kumbe ilikuwa kweli. Kauli yake ninaona imesimama, ni mwele hakika. Laiti ningejua jana ningeishi tofauti. Silesi zetu za maisha tungezila zilivyokuja kwa furaha. Na tunaona kwamba anasema siku hazigandi wala jana haitarudi. Sasa jana imebaki kuwa kumbikizi baada ya kusobwa na wakati, mfano wa mafuriko msimu wa masika. Na huyu Yona anaendelea kusema kwamba kwa bahati nzuri bado tupo, naweza kuiachia dunia tabasamu iwe silesi kwa vizazi vijavyo na kila mwenye nia njema. Siwezi kuendelea kuishi hivi, sasa nimekata shauri. Na tunaona kwamba huyu Yona anasema kwamba hawezi kuendelea kuishi hivi na anataka kubadilika. Lakini katika hali hii yake ya huzuni, huyu Yona anaendelea kusema kwamba lazima niache njia ya zamani na kufuata mpya ama na kuifuata mpya, maisha mapya, pombe. Na anasema kwamba analaumu pombe hapa, na anasema sasa anazungumza kuhusu pombe jinsi atakavyobadilika, na anaeleza jinsi pombe ilivyomfanya. Na anasema kwamba wewe pombe umenichezesha kama mwana sesere kwa muda mrefu na umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa. Lazima nimshukuru kwa vitendo, kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Tunaona kwamba huyu ni Yona anazungumza hapo, na tunaona kwamba tayari anabadilika. Ila jambo la mwisho hapa katika hali ya kuzungumza mabadiliko ya Yona, tunaona kwamba anasema kwa heri pombe buriani, na tunaona kwamba tayari mawazo ya huyu Yona yanabadilika, na anasema kwamba mimi nimechoshwa na ulevi, mimi nataka kwanza kumwangalia mke wangu ambaye hajihisi vizuri. Samahani pombe, umenibeba vibaya, na wewe pombe nakwambia kwa heri sana buriani. Sasa tunaona kwamba kwa njia moja au nyingine mawazo ya huyu Yona yanabadilika, hasa ikizingatia kwamba mwanzo hakuwa hivi. Tunaona kwamba alikuwa ametelekeza familia yake, lakini tunaona kwamba anabadilika na kusema kwamba sasa ataondoa mambo hayo mabaya ambayo anayafanya, na kwa njia moja au nyingine ataanza kumsaidia mke wake, lakini pia kuwa pamoja na familia yake. Na Yona anasema kwamba Neema amebadilika na kwamba amekonda kwa vile ama kwa kile anachosema ni kutokana na ugonjwa wa mama. Sasa ni huyu Yona anapozungumza na Neema, tunaona kwamba Yona anamwambia Neema, wewe umekonda, hebu niambie, labda inaweza ikawa ni kwa sababu ya mamako ni mgonjwa. Sasa mazungumzo hayo yanaendelea, na Yona anasema hali yako, huku akimtazama bintie, anasema ninaona umekuwa mwembamba, si kama zamani. Sasa ni huyu Yona anamuuliza ama anazungumza na Neema na anamuuliza, je, unaumwa? Sasa Neema anamwambia siumwi baba. Na Yona anamwambia lazima pana jambo, nini kinakusumbua? Ni kama huna raha. Neema anamwambia hamna jambo linalonisumbua. Yona anamwambia hapana mwanangu, lazima lipo. Anasema huo ni lazima, umenitikisa mji wangu, ungeondoka tungepiga mbinja na vigelegele. Anasema Neema anasema kwa bahati mbaya hatutaondoka, mama ataishi kwa dawa maisha yake yote. Sasa kulingana na maelezo ya Yona, anamuona Neema kama binti ambaye amebadilika, hususan anaposema kwamba amesha kuwa mwembamba sana. Na huyu Yona anafikiri kwa kile ambacho anasema kwamba huenda labda ugonjwa wa huyu Sara kwa njia moja au nyingine unamsumbua Neema, jambo ambalo linasababisha Hata akonde kulingana na maelezo ya huyu Yona. Lakini Neema anabadilisha mtazamo wake kuhusu baba yake. Huyu ni Neema anabadilisha mtazamo wake kuhusu Neema. Sasa Neema alikuwa amefikiri kwamba alikuwa amemuona kwamba babake sio mtu wa kutegemewa, na babake huyu Yona ni mtu ambaye alikuwa ameiachilia familia yake. Sasa Neema tunaona kwamba mawazo yake yanabadilika, na katika mazungumzo yake na huyu Yona tunaona Neema anasema si neno baba. Sasa kumbuka ni mazungumzo hayo katika ukurasa wa 72 anasema si neno baba, ya Mungu ni mengi. Je, habari za nyumbani? Sasa ni Neema anamuuliza huyu Yona, na Yona anajibu na maelezo marefu na kusema ni vizuri japo si kwa kupigiwa mfano. Sasa ni huyu Yona akizungumza kuhusu nyumbani, na anasema maisha ni haya unayoyaona ya kujituma kama kitoto kidogo. Huyu Yona anasema ukiamka ng'ombe anakusubiri zizini akitaka apelekwe malishoni. Kuku nao ndio hao kinyesi kila mahali, kinakutaka upanguse panguse na kufagia. Jiko linakusubiri uliwashe na kujiandalia chochote utie kinywani, na baada ya kufungua kinywa vyombo navyo vinakusubiri uvitie maji. Sasa ni maelezo ya Yona na anaendelea kusema kwamba bado nazo kazi za shambani zinakugoja. Hata ukiwapa watu kibarua bado inakuhitaji uwe pale uwalinde kutwa nzima kama askari jela, lau sivyo utakuta wamekupunguzia kile kidogo ulichowaita kuja kukitengeneza. Sasa ni mabadiliko hapa, huyu Yona tayari ameshabadilika na tunaona kwamba hata hizi kazi za nyumbani anaweza akafanya, hasa ikizingatia kwamba mila na desturi za jamii hii ni kwamba mwanaume kuna kazi ambazo hafai kufanya. Sasa tunaona kwamba mabadiliko hapa pia yanajitokeza katika mtazamo na jinsi huyu Yona anavyofanya shughuli zake pale nyumbani. Tunaona kwamba anafagia, anakama na tunaona kwamba anaangalia shamba. Lakini Neema anamwambia pole baba, binadamu ndivyo tulivyo, wachache wa shukrani. Na Yona anamwambia wengi wanataka njia rahisi ya haraka kusuluhishia matatizo yao, wanafikiri ukitoa kibarua unajiweza sana. Sasa ni Yona wanazungumza na Neema hapa. Sasa Yona anamwambia iwapo basi unatoa kibarua wanafikiri kwamba unajiweza, ila hawajui kwamba ni kujikakamua na kujituma. Na Yona anamuomba msamaha Sara kwa kumwambia kwamba taabu zake zitakuwa zake. Sasa ni mazungumzo hapa wakati tamthilia inapokamilika katika ukurasa wa 74 tunaona kwamba mazungumzo haya kati ya Neema, Yona na huyu Sara yanaendelea. Na katika hali ya kumalizia tunaona kwamba haya maudhui ya mabadiliko, Neema anasema mama, sijaona baba akipika hivi karibuni. Na Sara anamwambia ungeonea wapi? Nyinyi mmekuwa skuli muda mwingi. Na Neema anamtazama Yona na kusema asante baba, furaha iliyoje, nimekulaumu kwa mengi, kumbe sikuwa na picha nzima. Sasa tuna pia kwamba hadi mtazamo wa Neema unabadilika kwa sababu Neema amekuwa akimlaumu Yona wakati mwingi, lakini anashangaa kwamba hata huyu Yona anaweza akafanya shughuli za hapo nyumbani. Na ukumbuke pia tumeona kwamba huyu Yona akimwambia Neema kwamba anafanya mambo mengi, anasema maisha ni haya uonayo ya kujituma kama kitoto kidogo. Anasema ukiamka anakusubiri zizini, ng'ombe anakusubiri zizini uweze kumpeleka malishoni, kuku nao ndio hao, kinyesi kila mahali. Anasema jiko linakusubiri uliwashe na kujiandalia chochote utie kinywani. Sasa tunaona kwamba mawazo ya huyu Yona, mtazamo, desturi ambazo labda ziko katika ile jamii kidogo, tunaona kwamba huyu Yona hataki labda kuzifuata, na tunaona kwamba jambo hili linasababisha hadi mawazo ya Neema kubadilika, kwa sababu anamwambia asante baba, furaha iliyoje, nimekulaumu kwa mengi, kumbe sikuwa na picha nzima. Sasa hadi mawazo ya Neema yanabadilika kwa sababu tayari ameshaona kwamba babake hakuwa mtu mbaya, hivyo basi ameshabadilika na yuko tayari kusaidia familia yake, yuko tayari kusaidia aila yake. Kando na hilo, yuko tayari kusaidia mke wake. Na tunaona kwamba katika mazungumzo hayo ya Neema, Yona na Sara, Yona anasema ninakuelewa mwanangu. Sasa ni baada ya Neema kusema kwamba nimekulaumu kwa mengi, kumbe sikuwa na picha kamili. Sasa Yona anamwambia ninakuelewa mwanangu. Kimya Kwa Neema, samahani kwamba amekuja kuchelewa. Ninatumai wadogo wako siku moja nao wataelewa. Na sasa ni huyu Yona sasa anamwambia Sara moja kwa moja, anamwambia samahani mke wangu, sikujua upeo wa ugonjwa wako, usitie shaka, tabu zako zitakuwa zangu. Na tunaona kwamba basi mazungumzo hayo yanakamilika. Naona kwamba Sara ameguswa na kauli hii. Sasa ni kauli ya Yona ambayo inasema kwamba samahani mke wangu, sikujua upeo ama sikujua shina ama sikufikiri kwamba tatizo lako ni kubwa kiasi hicho. Sasa ni huyu Yona anamwambia usitie shaka, tabu zako zitakuwa zangu. Na Sara ameguswa na kauli hii, kauli hiyo ambayo nimeshakwambia, na analemewa na kuanza kulia. Na Yona na Neema wanamkumbatia, wote wanakumbatiana. Sasa tunaona kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yameshafanyika katika mtazamo wa Neema, mtazamo wa Yona, lakini pia mtazamo wa Sara, kwa sababu kwamba tumeona kwamba huyu Yona ameshakubali kwamba kuna haja ya kubadilika ili kusaidia familia yake, ili kusaidia aila yake, hasa ikizingatia kwamba hali ya huyu Sara ni tete. Sasa hapo tumekuwa tukiangazia maudhui ya mabadiliko. Basi msikilizaji wangu, niseme ni asante kwa kutusikiliza ama asante kwa kunisikiliza, na iwapo una wosia ama iwapo una jambo ambalo ungependa kutufahamisha sisi kama Mwelekezi TV, basi uwe heri kutuandikia katika barua meme, tumia mwelekezitv@gmail.com. Lakini pia unaweza ukasakura kwenye mitandao ya kijamii, tumia Mwelekezi TV kwenye mitandao yote ya kijamii, na ukituma ujumbe hapo tutaweza kupata. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asanteni.